Hajakuwa mbunge na ameenda kutumikia, akaenda kutumikia jimbo lake la Mbeya, right? Lakini vile vile hakuwahi kuacha muziki wake, amepambana kwenye haso zake. Na hata leo hii amekuwa tena sio mbunge, lakini bado amerudi kwenye game ambayo ndio game iliyomtoa kwenye muziki, kwenye maisha yake. Na leo tumeona event imeitika, imekuwa bonge la events. Kaweza kumnyanyua rais alipotoka, kamleta paka hapa. So shout kwa Sugu sana mwanangu, yani kwa Sugu Sugu. Najua mtaichukua hiyo, acha nirekebishe.
Yetu hiyo.
Shout kwa basi.
Hiyo.
Shout kwa Sugu mwanangu mwenyewe. Yaani Sugu mwanangu sana unajua, yani hata mpaka anavyotoa invitation hivi, angalii tu watu wapumbavu, anaangalia watu wenye akili.
Kumbe alikualika eh?
Yeah, amenialika sasa nimekujaje?
Ila unajua sio unakujaga.
Hivi alafu invitation ya Sugu ikoje? Kwenye email.
Oh.
Yaani moja kwa moja, yani email imetoka kwake. Yaani hamna mbambamba. Yes.
Shishi, tuje kwenye swali langu. Kuna msanii mwenzio wa kike naitwa Lei.
Unaitwa nani dada tafadhali jita? Okay.
Kuna msanii mwenzio wa kike alisema kuwa, yes, alisema kuwa unamchukia.
Msanii mwenzangu wa kike.
Hii wewe unaizungumziaje?
Ni nani huyo? Nitajibu swali ambalo silijui. Ni nani? Sijawahi kumchukia mtu yoyote kwenye maisha yangu. Mimi naishi maisha yangu kama unavyoniona. Alafu waandishi wa habari wote mnanijua. Sinaga beef na mtu yoyote. Mtu ambaye unasema unanichukia wewe ndio unataka wewe unanichukia, mimi sikuchukii. Alafu mimi sina hizo shobo.
Kwa unamchukia.
Wapunguze shobo jamani.
Wapunguze shobo.
Shobo, tulia. Mpira pass.
Anasema sasa hivi anataka mshindani kimihela.
Hamna mdogo wangu. Afanye kazi sana. Itakusaidia. Yes. Mwingine?
Shishi, siku ya pili gym tayari,
Yes. Siku ya pili. Huyu yuko sawa?
yani siku ya pili gym tayari umeanza kujipangia mazoezi.
Nani kakwambia?
Huyo anaitwa Sudi Brown.
Sina hadi sasa, kumbe ni Sudi. Hajaja gym, akija gym nitamwambia. Alafu Sudi acha umbea. Nitakuja kuvalisha sketi utaamini kama alivaa Harmonize, sketi ya pink ile ya sio ya rangi gani, orange. Utulie. Mimi niko zangu gym leo, sio siku ya pili na siku ya kama sio yamini one week gym. Napambana na mambo yako mazuri. Alafu niwaambieni ukweli, Watanzania mnapenda sana kuhesabiana, mnapenda kuandikiana maneno. Eti oh, ameanza siku mitatu tu anaacha, unaacha, mimi ndo nimelipa, unanilipia hela za gym? Niacheni, nimeamua kupambana mwenyewe, alafu nitaonyesha matokeo yangu. Ningeenda Uturuki ningesema amekata utumbo, kaja anajifanyisha mazoezi. Nimeonyesha live kwamba ndo naanza. Alafu najua mimi ni mwanamke ambaye nataka nionyeshe tu wanawake wengine njia ambazo nzuri za kupita. Haina haja ya kusafiri na kwenda kutoa hela nyingi na kuharibika. Sababu ukienda Uturuki kuna madhara. Utaenda Uturuki kila siku? Hauwezi. Hizi hela za kuzinini unazo. Mabwana wenyewe na hela washakufa na corona. Watafuta nini? Niwaambieni tu ukweli. Mazoezi ndio njia rahisi sana kupunguza mwili. Kuna kingine?
Kwa hiyo hukuwahi kuwaza kabisa kwenda Uturuki?
Okay, sawa.
Sijawahi na nawazaje we binti tulia.
Okay, sawa Shilole, tumeona umezungumzia sketi ambayo amevaa Harmonize. Ile ulichukuliaje
Imempendeza. Nzuri. Fashion. Fashion.
kwa mtoto wa kiume?
Kama Barnaba tu alivaa. Ni sawa. Mbona Ulaya wanavaa? Amependeza. Vaa na wewe utaona tuonaje. Hebu vaa tupige picha na tuone.
Sio utamaduni lakini wa Tanzania.
Ndakukaa. Nani kakwambia sio utamaduni? Sasa amevaa. Ni ile ni fashion. Amevaa, mimi naona tu niko sawa kwa kweli.
Sawa.
Tusiwe wangu.
Watu
Oh, okay.
Amependeza.
wanasema amevaa sketi ya Kajala.
Mimi hilo sasa sijui. Muulizeni mwenyewe.
Vile.
Sawa. Shishi, tumeona pia umeshinda tuzo za mjasiriamali bora kwa miaka 2 mfululizo, kitu ambacho imeashiria kwamba inawezekana ukawa hauna mpinzani kabisa Tanzania.
Haya ndio maswali mazuri. Mfululizo. Hiyo inawezekana na msibishe, alafu hivyo ndio vitu vilikuwa vya msingi kuuliza kwa sababu ya kuijenga jamii yetu, kujenga taifa letu na kuwajenga watu ambao wanaanza kibiashara kwamba kila kitu kinawezekana. To be honest, hata walivyoniletea tuzo juzi, walivyoleta mwaka jana na mwaka huu wamekuja pale Shishi Food wamekuta pako very difference. Kwa hiyo wameona kabisa tunayemletea tuzo anastahili. Tulikuja mwaka jana tumekuta hivi, mwaka huu tumekuta kuna mabadiliko. It means ile tuzo imenipa nguvu kubwa sana. Niwaambieni ukweli, zawadi zinasaidia, motisha zinasaidia. Mimi Shishi Food nimeanza kupambana nao miaka mingi, nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi. Na ninapambana nao kweli kwa sababu naipenda biashara yangu, sijawahi kumkabidhi mtu yoyote. Ukitaka kuharibu biashara yako mkabidhi mtu. Na watu wanaotaka kukabidhi biashara zao ndio unaona wanafunga. Biashara ipende wewe kwanza, isimamie biashara na wafundisha. Na nyinyi pia mabinti mnaoanza, wewe na mwenzio kama.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 06.
55 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.